Tatizo ambalo unapitia unatokana na ukubwa wa miujiza ama baraka ambazo Mungu amekuandalia pale mbele.
Mm. Kabisa, kabisa.
Kila mtu ambaye yuko hapa leo ulipitia mahali ndio ukafika mahali ambapo uko leo.
Yes. Mm, mm, mm.
Kwa hivyo jameni mpenzi, na kushauri tena, wakati unaanza kujiua na hujajipa maisha, haya maisha Mungu ndiye alikupa, wacha Mungu mwenyewe achukue.
Yes. Mm, mm.
Wakati uko karibu kujiua, kumbuka kuna Mungu ambaye anakuwazia mazuri na anajaribu kuambia tulia tu, ngojea mwanangu, karibu na kuingiza katika kipindi kingine.
Tulia, tulia. Kabisa.
Na hii sasa inafanya watu wengine wanaingia kwa shortcuts.
Mm. Ndio hapo hata hiyo ndio swala lingine, shortcuts.
Shortcut.
Anaona ya kwamba nimechelewa, hata wengine wameolewa, wamepata watoto, ndio hiyo sasa.
Amechelewa, wenzake wamempita, wengine wameolewa, wengine bado, maisha imekuwa magumu, hali imekuwa ngumu, na shortcuts zinakuwa aina mingi.
Mm-hmm.
Shortcut ya kwanza, mwingine anaamua kuenda kwa nguvu za uchawi.
Mm. Ndio.
Mwingine anaamua kuua mwenzake ili hapa.
Yes.
By the way, dadangu, acha nikwambie kitu kimoja. Unaona, in the world of the spirit there is enough room for everybody to succeed without necessarily hurting each other.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Hauhitaji kuniumiza ndio ufanikiwe.
Ndio ufanikiwe, ndio.
Hauhitaji kunileta chini ndio wewe uinuke juu. Huhitaji kuniua ndio uendelee.
Yes.
Maana hata ukiniua huwezi chukua nafasi yangu.
Yes. Kabisa.
Na ukiniua huwezi ukakuwa mimi.
Na wengine sasa waingia kwenye marketplace.
Wengine wanaingia kwa
Wameharibia watu majina kazini.
ndio hiyo sasa porojo, vitina.
Ndio poro fitina ndiye yeye apewe hiyo nafasi.
Ehe, kama ni wasanii anaona nyimbo zake zimechelewa kutrend, ameamua kwenda kujisubscribe kwa society zingine.
Bas, yes. Mm. Ndio.
Na mimi unajua I'm the only one who can talk this. Wengine hawawezi ongea.
Please do, please do.
I'm the only one who can talk. There's a system called Babylonian system.
Nani? Ehe.
Wasanii mnisikize vizuri.
Waambie.
Babylonian system is a system that says you must subscribe to it for you to trend. That's why kuna watu wanaimba nyimbo nzuri hazisikiki
Ehe. Mm. Kwa sababu hawaja subscribe kule.
kwa sababu hawajasubscribe kule. Na kuna wengine wanaimba tu matope, wanaimba tu vitu matope, wana trend everyone and get money.
Ndio. Eh.
Sasa wewe ambao unafuata njia zinawaka moto, zina trend, I'm telling you, ziko punchlines everywhere, wana trend, pesa zinakuja, wana kuintimidate simply because you are not trending the way you want to trend.
Ukiangalia YouTube zao zimewaka moto. I'm telling you.
Angela alijulikana miaka mingi, lakini hakuwa hata anapata pesa zote.
Mm. Mm.
Nyimbo zake watu walikuwa wanakulia tu.
Mm. Mm.
Uliza Gloria Muliro, ile mambo amepitia ndiye akafika mahali amefika leo. Ukiona anaimba wimbo moja na trend.
Mm.
They have gone through issues.
Mm.
Lakini kuna watu wana subscribe kwa societies fulani.
Yeah. Yes.
Natangaza leo katika jina la Yesu, chini ya anga ya Kenya, kama umejisubscribe, na ndiposa unapata vijana walikuwa wanaimba nyimbo za injili nzuri, leo hii wametoka wanaimba nyimbo za taifa, because when you subscribe to that society unaanza kutoka kwa njia pola pole pola pole, baadaye utajipata anaimba nyimbo za dunia za ai, huyu mtu alikuwa anaimba gospel.
Ndio. Eh. Yes. Mm. Yeah. Na tumewaona walianza vizuri sana.
It's because they subscribe to a certain system. Hiyo ni shortcut. Shortcut is suicide in disguise. Don't subscribe. Hata kuna wahubiri wamesubscribe ndio wa trend, ndio wakuwe na followers wengi, ndio wakuwe na watu wengi. Sasa nataka kila mahali anapita watu wanamuinamia, wanamwekea red carpet, watu wanamlinda, bodyguard, security wamekaa kwa majali, magari na trend. Let me tell you, you can never last long. Maximum 7 years. Huwezi fika 14 years. Utakuwa umeisha, umeanguka chini.
We?
Disguise. Shetani hawezi akakupa kitu for free. Atakujia double na kila kitu ambacho alikuwa amekupa atabeba chote. Kwa hivyo wacha kutumia shortcut kufika mahali unataka. Acha kujisubscribe. Una subscribe alafu baadaye unaanza kulia. Unaanza kulia. Let me tell you,
We?
any shortcut you use, you have to use shortcut to sustain.
Yes. Very true. Ukweli kabisa.
Na wacha nikwambie kitu kimoja, uongo una miguu mifupi.
Mm. Mm. Mm.
Ukweli utaupita na baadaye uongo utaanguka hapo njiani.
Mm. Mm. Mm.
Usitumie njia za mkato. Atuue mwenzako ndio upate nafasi kwa hiyo kiti. At the end of the day utarudi kuanza upya. Kwa hivyo hakuna shortcut kwa maisha. Shortcut means postponing an exam that you'll eventually do it later.
Na utaifanya kama unalia sana.
Tatizo ni kwamba wakati hii exam inakuja, unapata exam ilikuwa ya last week, sasa zinakuja double mpaka exam ya wiki hii pia iko.
Mm. Mm.
Sasa utafanyaje exam mbili at a go?
Mm.
Unafanya exam asubuhi, tena ingine iko afternoon, hauja revise for this because ulipotumia shortcut ulikuwa tu umepostpone.
Yes. Eh, yeah. Mm. Mm.
Hutahepa, ulipostpone.
Mm.
Sasa unapata hii imekuja, hii imekuja, hii imekuja, kichwa kinaruka.
Mm. Mm. Mm.
Tafadhali, there's no shortcut to life. Follow the right procedure, do the right thing. You will never regret. You will appreciate why you went through what you went through.
Na tukubali ya kwamba katika Katika test ambazo tunapitia, Mungu anaendelea kukuandaa.
Naam.
Wacha kukimbia mbele ya Mungu. Kuna wengine wanakimbia mbele ya Mungu, ndio maana anataka kutumia shortcut.
Wacha kwenda mbele ya Mungu. Usiende mbele ya Mungu.
Unaenda mbele ya, wewe ni kama nani unaenda mbele ya Mungu?
Rudish Mungu mwenyewe.
Hey.
Sikia, Yesu mwenyewe.
Ii?
Yesu ina maana yake, unajua that's why Yesu anaitwa Son of God, Son of Man.
Eh? Yes.
Son of God means God inside a body of a human being.
Mm-hmm.
Na kama Mungu mwenyewe alipitia majaribio, temptation, test to prove who are you?
Mm, mm, mm.
Lazima utapitia. Who are you?
Tunataka upite Mungu, upite mbele ya Mungu.
Hata microphone haudungangi inaanza kufanya kazi.
Wewe ni nini?
Ndipo unasikianga watu wakisema mic testing, testing, 1 2 3 1 2.
Eh. Mm. Mic test 1 2 1 2.
Hiyo 1 2 1 2 testing inamaanisha ulipodunga haikuwa inafanya.
Eh.
Kwa hivyo ni changamoto zingine inafanya mpaka ndio unaona zingine wana tune microphone, ukienda inapiga kelele chui chui chui, lakini ingine wanakuwa wana test, unapata kama jamaa wetu hapa anaitwa Eliud.
Mm. Mm. Mm-hmm. Technical.
Ana tune mpaka inakuwa quiet.
Shwari kabisa.
Sasa hiyo ni mtihani na kitambo ajue hapo alifanya maembe mengi sana.
Mm. Mm.
Alikuwa anacheza vitu zinafanya mambo mengine ya ajabu.
Mm-hmm.
Hata wale waimbaji unaona wasanii, hebu enda leo hii utazame video za nyimbo za kwanza ambazo Gloria aliimba, zile za kwanza kabisa, uangalie kuvaa kwake, angalia kuimba kwake.
Mm. Yeah, ni kweli. Mm, mm, mm. Ndio.
It was a journey, it was a journey.
Yes. Yeah.
You cannot become Boniface Makanda today just by listening. Umeamka jana, umeamka uliokoka juzi, na ndiposa watu wamejipatia matitle ambazo si zao. Umeokoka tu juzi, ukajaza Roho Mtakatifu juzi, umeanza kuongea in tongues.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii umejiita sasa jina kubwa apostle, sijui so and so, unataka unaenda unaangalia zile mahubiri nimehubiri, una copy paste, unaanza kutumia.
Mm. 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 Prophet, sijui nani. Ehe.
My friend, pay the needed price, grow pole pole, become what God wants you to be. Stop shortcuts, they will kill you.
Now that tumeongea hata kuhusiana na wasanii, nilikuwa naangalia story ya Sarah K.
Naam.
Wacha pia nitumie huo mfano, Sarah K.
Naam, Sarah K, naam, naam, naam. Hao ni ma legend wetu wa Kenya, by the way.
Niliona tu post. Ndio maana nimemtaja.
We celebrate them, our legends.
Yes, I'm telling you.
Yes.
Watu ambao wame maintain.
Ehe.
Sarah alikuwa kuna gari lake, van nzuri sana, ilikuwa inafanyiwa dedication.
Naam. Naam.
Imeandikwa Sarah K Music, kitu kama kile.
Music Ministry niliona. Niliona hiyo van na maandishi ilikuwa ni kama goldish hivi.
Uliona ile? Very nice. Bas, uliona kumbe.
Niliona kwa social media.
Unajua sasa nilipoiona nikasema, wow, Sarah K.
Great. Ehe.
This is great. Na ametoka mbali. Nikaanza kumassociate na zile nyakati za kina Ruth Wamuyu, kina yes, Songbirds, kina Angela Chibalonza huko.
Naam. Wakina Ruth Wamuyu, Songbirds, wakina Shairi Martins, Kasangas, those days, Mary Atieno.
Basi Kasanga. Nikasema Mary Atieno.
Na tusimsahau huyo.
Yes, na nikasema angalia mahali ambapo Sarah K amefika.
Naam, naam.
Mpaka sasa umenunua tu van tu ya music tu ya kazi ya Mungu.
Music industry. Ehe. Ehe. Kama ile track nataka kununua ile ya Maroption ya gospel.
Nilifurahi.
Hallelujah.
Yaani nikasema Mungu anatupeleka hatu na ni pole pole tu, pole pole.
Ehe. Ni pole pole.
Lakini kuna mwingine ambaye ataingia atrend leo, aishe hapo leo.
Leo tu, kesho anataka kila kitu.
Unataka kila kitu.
Hiyo huwa tunaita moto wa magazeti. Inawakanga kwa ghafla, pa, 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 pa.
Alafu ina
Iwezi pika hata mayai peke yake.
tabu sana.
Tabu sana.
Tulia.
Tulia, relax.
Pita mtihani pole pole.
Ehe.
Achana na story nyingi.
Exactly.
Kitu gani wewe?
Na ndiposa leo hata hii swala tutakuwa tunaambia wasikilizaji the types of test, aina ya majaribio ambayo watu wanapitia.
Yeah? Oh, kwa hivyo bado tuko mbali kumaliza topic.
Hapana, hii ndio tumeintroduce.
Ndio tumeanza tu.
We have just introduced. Hatujaanza hata hatujafika katikati.
I'm telling you.
Labda unless tuwaonyeshe leo test moja labda ambayo baadhi ya test ambazo watu hupitia kila.
Yeah. Mm.
Na hii test nataka mtu ajue hivi.
Mm. Ndio.
Hii test ni ya watu ambao Mungu anawapenda peke yake. Unapitishwa kwa test because Mungu anakupenda.
All right.
Kama Mungu hakupendi, hatahitaji kupitisha kwa vitu kama hizo because you already belong to the devil's side.
Mm.
Why should the devil give you test when you belong to him?
Hawezi.
Hawezi. So hizi test is one sign God loves you, God trusts you, and he is sure you are coming out of it.
Wow. Wow. Hey. Hey. Ah, hiyo nimependa.
Hallelujah.
Hiyo nimependa.
Ehe.
Sasa basi tufanye hivi.
Naam. Naam.
Kwa sababu ni saa 3 dakika ni 28.
Naam.
Sasa tunataka tuingie kwa the types of tests.
Types of tests.
Ama okay, tunaweza angalia maybe moja mbili, tuwapatie dakika nzuri za kuuliza maswali, maana pia nataka pia tuweze kuchukua maswali pia kupitia kwa simu, alafu tuweze kufanya ile intercessory.
Ehe. Naam. Naam. Yes. Naam.
Leo kwenye intercessory.
Ile ndio na leo tutakuwa tunaombea watu ambao yani kwa mwaka huu umepitia mambo ambao ulisikia ni kama kichwa kinaruka ama ungekufa, ungejiua.
Mm. Mm. Mm.
We are praying for those things today.
Mm. In Jesus name.
And as we pray, I want them to believe the burden is lifted.
Mm. Amen.
I want them to believe it's lifted and gone forever.
Amen.
Yes.
Sawa sawa.
Asante.
So Tuende moja kwa moja tu, tunaweza tukafanya type 1 ya test.
Mtihani wa kwanza, the test of small things.
We.
Luke 16 verse 10.
Wow, ngoja kidogo. The test of small, small, small things.
Small things. Mtihani wa vitu vidogo.
Ndio. Aya, umesema kitabu kipi?
Kitabu ni Luka 16 mstari mdogo ni wa 10.
Ndio.
Mtihani wa vitu vidogo. Mtihani wa vitu vidogo.
Luka 16. Hata nimeshafungua pale. Nisome.
Ehe, unaweza soma hiyo.
Okay, mstari wa 10.
Inasemaje?
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Naam. Sikia nikwambie. Mtoto mdogo huwezi ukaanza kwa kumpatia gari na hajaendesha toy. Umeona viongozi fulani ambao wamekuwa ni viongozi wakubwa, lakini kuna vitu wanafanya vya kitoto sana.
Ndio. Unashangaa huyu ni nani?
Kiongozi, hata wengine ni wanasiasa. Kiongozi mkubwa ana ndevu na wajukuu, analala kwa barabara.
Yes. Yes.
Analala barabara. Shida ni nini? Mitihani ya vitu vidogo alikosa, alihepa.
Mtu mzima analala kwa barabara, anainua miguu juu.
Anainua miguu juu kama mtoto.
Ana behave kama teenager.
Sikia, Mungu hawezi kukutrust na shilingi milioni 1 if you cannot be faithful na mtihani wa shilingi 10,000.
What is this? Ni kweli.
Kama 10,000 ukipata inakuharibu kichwa, ukikutana na kina Frank the DJ,
Ni kweli. Ehe, ni kofi tu, ni kofi tu.
unataka kuwakanyagia chini, unataka wakuinamie. Umenunua tu kanguo kamoja peke yake, kasuti kamoja ka kwanza, hatupumui kwa area.
Eh, eh. Mhm, mm, mm.
Jameni, Mungu amekubariki na kasuzuki kale kadogo kale kanakuanga kauba kale kameandikwa Safaricom, kale kasuzuki kauba kadogo tu, Mungu amekubariki na ako kadogo.
Eh, kadogo kale. Mm, mm,
Anataka tu ukue upite mtihani wa kuabudu hako kasuzuki kadogo tu.
mm, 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 mhm.
Akaambia nataka upite mtihani ili nikupe nini? Mercedes.
Yes.
Ako kasuzuki kamekuzungusha, hatupumui kwa plot, hatuongei, yani
Mm. Yaani tunasema pesa kidogo, lakini sasa watu hawapumui.
pesa kidogo, kelele, nduru, yani ni kelele kila mahali tu.
Kelele. We.
Ati sasa umepata kamshahara kako ka kwanza, kale kamshahara ka kwanza sasa ni chupa ya maji ya Dasani, haitoki kwa mko.
Yes. Ehe. Mm.
Nilisoma hii kitu kwa social media, ati kamshahara ka kwanza ka 7,000 umebadilisha status, sasa unaanza kunywa maji ya chupa.
Mm. Ehe.
Sasa yani you are not faithful.
Ai.
Kuna mtu anasema kwamba the day nitapata milioni 10 nitakuwa nalipa fungu la 10.
Yeah. Mm.
Shilingi 10,000 nitakuwa nalipa shilingi fungu la 10.
Ah, yeah. Ndio.
Yani shilingi 10,000 imekushinda fungu la 10 la shilingi 1,000.
Mm. Mhm.
Unadhania ukipata shilingi milioni 10 utatoa shilingi milioni 10 kama fungu la 10?
Ati ndio utatoa fungu. Oh. Oh.
Uongo. If you don't pass the test of small things, kama huwezi pita mtihani wa vitu vidogo vidogo, mtihani wa kiwango cha chini cha kwanza kidogo, Mungu hawezi akakuamini na vitu vikubwa.
Imagine.
Maana usipokuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, huwezi ukakuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa vikubwa.
Mhm. Hapo sasa. Muhimu sana.
Muhimu sana.
Muhimu kwa sababu enzi ambazo tunaishi pia ni enzi ambapo utapata wengi wanajilinganisha, najilinganisha na huyu.
Naam, naam. Ehe, ehe.
Kama ni mimi mama najilinganisha na mama mwenzangu, naenda kwake naona vile ambavyo kumejaajaa, nikirudi kwangu nashangaa, ah, mbona kwangu kuna kaa empty empty hivi?
Exactly, exactly. Ehe, kuna kaja hivi.
Sasa wewe umeshaanza kurushia mume wako maneno, hata una comparing and contrasting.
Unaanza kucompare, una compare. Hatuoni nani amenunuliwa nani, mbona nani amenunuliwa hii, mbona nani amepelekwa Dubai holiday, mbona nani amepatiwa hii.
Eh. Mm. Mm, mm. Mm.
Yani mtihani kidogo unafanya watu wana commit suicide because yani unapeleka huyu ndugu mbio.
Ah.
Yani mmeoana tu juzi, unamwambia mimi kama sio nguo ya taki sivai.
Mm. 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 Mm.
Nguo ya taki wewe mwenyewe umenunua ya kutoka wapi?
Mm. Mhm.
Eh?
Hata za taki uliziona wapi kama si kwa picha tu na kwa exhibition hivi, na kwa exhibition ukipita pita.
Kama sio kwa picha tu, kwa exhibition na zile za social media za kupita pita kutisha tisha.
Eh.
Yaani kakitu kadogo kamekukula kichwa, umeshindwa kukaa, hupumui simply because neighbor na hata ni unajua, acha nikwambie dadangu, kuna maneighbor wanajua kuchocha sana.
Mhm. Si ndio?
Neighbor anaona hana pesa, hajakula nyama kwa muda mrefu.
Mm.
Huyu neighbor anaamua anatafuta mfupa. Ehe.
Ayo, usinikumbushe hiyo story.
Unaelewa hiyo story eh? Neighbor anachukua mfupa ambaye hata sijui ameokota kwa dustbin.
We.
Hiyo mfupa anaweka kwa jiko, inaanza kuchomeka na kuungua, moshi nje inaanza kutesa majirani.
Alafu akijua kwamba, unajua shetani akijua kwamba hapa ndipo unasikia uchungu, anadunga hapo tena.
Ai. Eh. Eh.
Tena kesho yake ukidhania kwamba kumetulia, sasa anatafuta mifupa ya kuku. Alafu unajua cha kunishangaza, sijui Mungu aliumba vitu namna gani.
Eh.
Mfupa wa nyama hunukia kama nyama choma.
Mhm. Eh, ni kweli.
Mfupa wa kuku hunukia kama kuku choma.
Mm. Mhm.
Sasa before uanze kujiua,
Mm.
taste ya moshi ya jirani ya kitunguu, na labda ni mayai tu anataka kupika, ama kuna wengine unajua anapika sukuma wiki, anaweka oil sauce na ile beef cube.
Yeah. Yeah. Mm.
Alafu vile ametengeneza kitunguu inanukia mpaka ukiwa kwa jirani unasikia jirani na nyama kila siku.
Mm, mm.
Sasa unasikia tu nyama kwa jirani kila siku, inakusumbua, inakutatiza, unakosa usingizi, ni mifupa inachomwa.
Eh, inakusumbua sana, unakosa usingizi na kumbe ni mifupa inachomwa.
Jameni, hiyo ni mtihani kidogo. Usipokomaa kwa kuona vitu kama hivi vidogo vidogo, utaanza kuona.
My, my, my. Eh.
Unajua
Na wengine wanachoma mpaka manyoya ya kuku.
wengine wanachoma manyoya ya kuku kabisa. Alafu sasa kwa plot unasikia Eva leo, tangu Eva aende leave, kuku zimetuchosha hapa.
Ni kuku.
Kumbe ni uchafu, anajaribu ku empty dustbin, anachoma manyoya ya kuku akiondoa mahali hapa. You're not even faithful in those small things.
Oh my God.
Sasa wewe unakuja, bwana yako akiingia nyumbani, umemshika koo.
Eh.
My friend, hebu sikia, juzi ulisikia harufu ya nini?
Eh. Eh.
Nyama. Hebu leo sikia ni nini? Wao ndio wanaume na wewe si mwanaume. Wao wanakula nini wewe ukuli? Ni nini wako nayo wewe huna? Sasa unashinda mpaka huyu ndugu akienda kwa maombi anashindwa ataomba namna gani? Yaani you are a problem.
Eh.
You are trouble.
We.
Mtihani wa vitu vidogo vidogo. If you cannot pass this test of small things.
Mm. Yeah.
Kuna mwingine anaona tu mwenzake na kanguo kampya.
Mm.
Yaani hiyo peke yake ni kama mtihani. Unajua, let me tell you, naambianga watu napenda kuambia watu, ukisikia Mungu ako kwa jirani, anza kucelebrate huyo jirani.
Mm. Mhm.
Maana inamaanisha Mungu ako karibu na wewe, ako nearby.
Mm. Na neo. Ndio. Mm.
Akitoka kwa jirani ataingia wapi?
Mm. Kwako.
Kwako.
Ndio.
Sasa ukiona tu jirani, juu umeona mwenzako amenunua kanguo kampya peke yake, hiyo imekuwa ni shida kwako, ulali, upumui.
Mm. Mm.
A taste of small things.
Mm.
Can you celebrate your friends because God has blessed them?
Imekulemea. Yeah.
Leo nikuulize swali, unaposikia kwamba leo hii Boniface Mungu amempatia Mercedes ingine, amempatia another Range Rover, what will happen?
Mm. Mm.
Unaanza kunisnob, hata unisalimii na kuniwekea maneno ya uongo, hatu huyu aliiba, amekuwa Illuminati, sijui amekuwa nini.
Mhm. Na maneno ati aliiba. Ni kuiba, ameingia Illuminati.
Ehe. Ah ah.
Hey!
Celebrate my small beginnings, celebrate my small things. It's a test. How you talk about what God has given to me will determine what God will give to you.
We.